Spoga Online. Kumbuka kusubscribe, kushare, kulike pamoja na comment. Na kubwa kuliko katika siku ya leo na breaking news ambayo imeingia hivi karibuni ni Onyango kuruhusiwa kurudi Simba, lakini Kisinda yeye amekwama ndani ya Yanga. Kamati ya Katiba, Sheria na Hadhi za Wachezaji wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imekata mzizi wa fitina kwa kuuzuia usajili wa winga aliyerejea Yanga, huku ikimrudisha beki Joash Abong'o Onyango kuendelea kuitumikia Simba aliyotaka imteme ili ajiunge timu nyingine. Kamati hiyo ilikutana juzi Ijumaa jijini Dar es Salaam kupitia mapingamizi ya sajili za wachezaji wa klabu mbalimbali pamoja na kesi kadhaa ikiwemo ya Onyango aliyekuwa akiomba kuachwa na Simba. Na taarifa kutoka ndani ya kikao hicho ni Yanga imekwama kumtumia Kisinda katika kipindi hiki na sasa itasubiri hadi dirisha dogo ili iweze kumsajili, huku Simba ikiruhusiwa kuendelea kumtumia beki wake Joash Obong'o Onyango. Yanga ilipeleka pingamizi la Kisinda kutaka atumike kutokana na kuwahi dirisha kubwa la usajili kabla halijafungwa Agosti 31, ikimsajili kwa mkopo kutoka RS Berkane ya Morocco, lakini imekuwa tofauti kutokana na jina la mchezaji huyo kushindwa kupenya kwenye usajili kutokana na klabu hiyo kuwa tayari imeshakamilisha majina ya wachezaji 12 wa kigeni kama sheria inavyotaka. Yanga ilikuwa imeomba kumchomoa mshambuliaji kutoka Zambia Lazarus Kambole ili muingize Kisinda, lakini ilipokea barua kutoka TFF ikisainiwa na katibu mkuu Wilfred Kidao ikimzuia kwa maelezo tayari imeshakamilisha idadi ya wachezaji wa kigeni kikanuni. Onyango naye alipeleka barua ya shirikisho la soka la Tanzania TFF akiomba kutengua mkataba wake na Simba kwa kile kilichoelezwa haoni kesho yake kwenye kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Moja ya gazeti kubwa hapa nchini lilikuwa na taarifa na iliweza kuripoti taarifa za wachezaji hao kutokana na sakata hilo dhidi yao baada ya kamati kukutana Ijumaa. Imefahamika kuwa Onyango ni mchezaji halali wa Simba na ataendelea kuitumikia timu hiyo, huku Kisinda ikisemekana anatakiwa kusubiri hadi dirisha dogo. Kisinda ambaye amerejea Jangwani akitokea RS Berkane ya Morocco na kutua Yanga kwa mkopo atatakiwa kusubiri dirisha dogo la usajili ili aweze kuwa mmoja wa wachezaji watakaoweza kuichezea timu hiyo kutokana na usajili wake kushindwa kufanyika dirisha kubwa la usajili lililofunga Agosti 31, na klabu zote zitaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Na nukuu, ni kweli tulikaa kikao Ijumaa na kupitia mapingamizi yaliyofikiwa mezani kwetu na kuhusu wachezaji uliowataja, Onyango ametakiwa kuendelea kuitumikia Simba huku Kisinda akitakiwa kusubiri dirisha dogo au dirisha lingine la usajili baada ya usajili wake kushindwa kukamilika, kilisema chanzo cha uhakika kutoka ndani ya kamati. TFF mwanasheria wa TFF Helman Kidifu yeye aliweza kutolea ufafanuzi swala hilo. Alisema taasisi na utaratibu wake, muda ukifika watatolea ufafanuzi wa mambo hayo. Kwa sasa siwezi kuzungumza lolote kuhusu yaliyojiri kwenye kamati hiyo kwa sababu TFF ina utaratibu wake wa kutoa taarifa, hivyo itatolewa ufafanuzi wa swala hilo muda ukifika, alisema mwanasheria huyo Kidifu.